Ambayo amesema ya kwamba watu wa Uasin Gishu wamechukua pesa wamepelekea matapeli. Au watu waoni uchumi ya Kenya iko namna gani? Mtu ako na njaa na anachukua pesa anapelekea mtu mwenye ameshiba. Huyo mtu si ni wazimu? Au ni mawazimu tu? Mimi mtu kama huyo akinipea pesa, hata kama ni mimi, naweka kwa mfuko, maana unga ishuki. Sasa hiyo ni shauri yao. Mada namba 2 about hiyo Shakahola imepatikana huko Siaya. Mlisema mauaji na watu kuzikwa, hao watu na ambao wamezikwa huko Siaya. Title deed imetoka wapi? Not title deed, burial certificate permit ya kuwazika imetoka wapi? Kitu ya kwanza, serikali inasema inachunga wanadamu, inachunga sisi wananchi. Mbona wajachunga hao wasiuawe waende hiyo Shakahola walichimba kaburi saa ngapi? Hao wanafaa watuambie, watujibu na ambapo tujue venye kulienda. Mada namba 3 about Bwana Ruto. Bwana Ruto, hata kama ulienda ukashukisha bei ya unga au hutaki kushukisha bei ya unga na sukari, lakini wanafunzi wanaumia hii Kenya, watoto wa sahii wanaumia hii Kenya. Mimi nasikia uchungu sana kwa sababu ndio niko mzazi by young, lakini nikifika old kuna haja nipeleke mwanafunzi mtoto wangu shule kweli? Kitu ya pili, watoto wanasomea kwa mud classes, shule zenye ziko na matope, na sisi tulijua shule za matope zilisha 1916 wakati na ambao mababu grand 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 grandparents ama greatest. So saa hii inafaa kama ulikataa kushukisha bei ya unga, bei ya sukari, tafadhali Bwana Rais, angalia maisha ya wanafunzi, angalia maisha ya watoto saa hii. CBC inaumiza watoto kabisa. Mtu alikuwa anasoma miaka 4, miaka 8, sasa mtu asome miaka 10 na kitu atashika nini? Mtu alikuwa anasoma miaka 4, miaka 5, ameenda university, amemaliza 4 years, amecapture kitu. Lakini saa hii mimi nataka muende muangalie real sense. Saa hii hao watoto na ambao wanasoma at CBC 6 years in primary, junior, 3 years in junior. Kabisa nataka muende muangalie hao watoto na watoto wenye walitoka shule mpaka class 8, nani mwerevu? Saa hii huyo mtoto anakuambia, "Mama, mimi sijashiba, leta mayai." Utapata wapi na uchumi imekuwa mbaya? Mada ya mwisho na ya nne, Bwana Sakaja, ulisema kuna kazi hapa Nairobi, na bado sisi tunaona kama wananchi bado kazi iko hapa Nairobi. Sisi tulikupigia kura kwa wingi sana, tukajua wewe ni kijana mwenzetu, unajua umuhimu wa hustler, na ambapo wewe mwenyewe unajua hustler ni kusema nini. Hustler sio hiyo yenye Bwana Ruto anakupea ati unachukua watu wenye unajua unaweka pale. Hapana, kuja hapa chini Bwana Sakaja, wacha kupigia watu chakula moto, sumpe kazi aenda ajinunulie unga apige chakula. Kitu ya tatu, kuna masiwe huku chini, siuandike vijana waende wafanye kazi huko chini, wafagie mitaro. Tafadhali, sisi tumekataa kuletewa chakula moto. Kama utaleta chakula moto, pelekea machokora huko town. Sisi si wa machokora. Yaani tumekuambia sisi tunalala njaa. Sisi hatulali njaa. Hapa Soweto, hapa kote hatulali njaa. Sisi ni watu tuko na nguvu, tupee kazi, tuende tupige kazi, tusaidie jamii zetu. Asante sana.